Wa sera ya michezo ya Zanzibar, ni utekelezaji wa sera ya maendeleo ya vijana ya Zanzibar, lakini vile vile ni utekelezaji wa ahadi ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kuendeleza na kujenga mazingira bora ya michezo. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kuiunga mkono serikali katika swala zima la kuendeleza michezo. Lakini niwapongeze sana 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 vijana wote ambao walioshiriki katika mchezo huu. Vijana wote ni wazuri sana, wanaonesha utaalamu wa hali ya juu, na wale ambao walioshinda wote nawapongeza sana, na wale ambao pointi zao hazikutosha pia nawapongeza sana. Michezo, tunasema michezo ni urafiki, michezo ni afya, michezo ni ajira, lakini vile vile michezo, katika mchezo wa judo tunasema pia ni kinga, ni self defense. Kwa hiyo niwahamasishe wazee kwanza kuweza kuwaunga mkono vijana wao na kuwapa msaada wa hali na mali katika kushiriki katika michezo. Vile vile niwaombe wadau mbalimbali waungane na Zanzibar Judo Association kuendeleza michezo hii na mashindano haya kila mwaka na pale panapohitajika. Sisi kama Wizara ya Habari, Maendeleo ya Vijana tunaahidi mashirikiano yetu kuendelea kushirikiana katika kujenga mazingira bora ya michezo, ikiwemo kutengeneza viwanja vya michezo, ikiwemo swala zima la kuweza kusapoti utaalamu na mambo mengine ambayo yanahusu masuala ya michezo na kujenga sera bora ambayo itaimarisha michezo Zanzibar. Kwa hiyo wizara yetu ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo kupitia idara ya michezo na mabaraza ya michezo tuko tayari kushirikiana na Zanzibar Judo Association na wadau wengine katika kuendeleza michezo Zanzibar. Na kwa kupitia mashindano ya leo, niseme tena nawapongeza sana na nawashukuru sana kwa kutualika sisi kuungana nasi katika mchezo huu wa judo, na tuko tayari kwa time yoyote kushirikiana na nyinyi. Nawashukuru sana, Mungu awabariki, asante sana.
Watoto kutoka miaka 6 hadi miaka 14. Washiriki ni kutoka eneo mbalimbali ya Zanzibar na kutoka wa International School ya Jambiani. Maana yake ni kutoka nchi mbalimbali. Madhumuni ya kufundisha judo kwa watoto ni wapate afya mzuri na wajue self defense. Maana yake ni kujikinga mwenyewe. Wachezaji wote msisahau njia ya kushinda ni kuendelea mazoezi tu, hakuna njia ingine. Ushasikia? Na kushiriki mashindano pia unapandisha uwezo wenu. Tunaishukuru Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo na mabaraza yake na wadau mbalimbali kama Bora Project katika Zanzibar Rotary Club na Zanzibar Sports and Education Support Organization. Tunaishukuru sana na tunathamini ushirikiano huo.
Kwa majina naitwa Musa Haji Ame, mimi ndio sensei wa hawa watoto hapa, nikiwa na sensei mwenzangu kwa jinsia ya kike anaitwa Mjigani Silima Makame. Tupo hapa sisi kama walimu wa watoto kwa ajili ya kukuza vipaji vya watoto, kwa sababu mchezo tumegundua michezo mingi inakuwa inafeli Zanzibar kutokana na kwamba inaanzishwa tayari watu wakiwa washakuwa wakubwa. Lakini kwa upande wetu sisi judo tukaona hapana, kama mchezo wetu tunataka ukue na uweze kufika mbali zaidi, tukaamua bora tuanze kuwafundisha watoto wakiwa bado wadogo. Kwa hiyo tukaamua, mimi tukachaguliwa kwamba wale tumekwenda kusomea hii fani ya ukocha kwa ajili ya watoto, na mwenzangu mmoja wa kike anaitwa Sensei Mjigani. Tukaanza kuamua kutafuta vijana chini ya kuanzia umri miaka 7 mpaka 14 kwa ajili ya kufanya mashindano ya watoto, na tunashukuru tumeweza kufanikiwa kwa hilo. Hapa Zanzibar sasa hivi tuna dojo mbili, ambayo moja ni hii iliyoko Amani Zanzibar Budokan, lakini ya pili iko Jambiani katika skuli ya SEC. Pia pale tumeweza kuanzisha kilabu nyingine pale, ambao ndo pia umeweza kuona hapa pana washiriki wageni, foreigner, anamaanisha wazungu. Na jitihada zetu zinataka kuenda mbali zaidi kuweza kutafuta kilabu chingine.
Tunaye Sensei Abduli, yeye ndo ambaye anafundisha kule Jambiani. Hizo ndio jitihada ambazo tunazichukua na namna ambavyo tunaweza kushiriki. Judo ni mchezo ambao mzuri sana katika michezo yote ya martial artist tunaweza kusema, lakini pia ndio mchezo ambao mama, ndio mchezo mama wa michezo ya ngumi au michezo ya kupigana. Asili yake mchezo huu ni Japani na umeanzishwa makusudi kwa ajili ya kuweza kutengeneza maisha bora ya watu, kwa sababu judo sio kucheza tu uwanjani, ila judo inafundisha watu mambo mengi, inakufundisha kuwa na heshima, inakufundisha kuwa mkakamavu, lakini inakufundisha kujilinda na mambo ya safety yote ambayo yanakuwa yanakuzunguka labda nje unapotembea na mambo mengine, mambo ya kuanguka. Si rahisi kuweza kumkuta mchezaji judo anaanguka alafu labda akavunja mkono au kiungo chochote, kwa sababu tayari anakuwa ashazoea yeye kama judoka. Hivyo ni vitu ambavyo tunajiproud navyo sisi sana. Mashirikiano ya wazazi na walimu yapo vizuri sana tunaweza kusema, lakini changamoto inakuja kutokana na lifestyle ambayo tunaishi nayo sisi Wazanzibari. Mara nyingi mazoezi kwa watoto inakuwa hatuwapati wengi kama walivyokuja leo kwenye mashindano. Hii inatokana na kwamba mtoto akitoka skuli anakwenda madrasa au akitoka madrasa anakwenda skuli. Kwa mara nyingi tumekuwa tukiwapata wale ambao wanakaa hapa karibu, wao wanaweza akatoka skuli jioni saa 12 akawahi mazoezi japo kidogo. Kwa hiyo tuna ushirikiano mzuri, tunashukuru na wazazi, lakini kwa upande wa walimu pia wanatupa support sana. Kwa upande wa serikali mashirikiano ni mazuri, hususan nitazungumzia Baraza la Michezo Zanzibar. Wamekuwa wako mbele katika kuendeleza jitihada zote ambazo zinaendeshwa na chama cha judo Zanzibar. Wanatusupport sana, wanatuchangia kwa hili na lile, na masala mengine yanaendelea kama kawaida, labda yale ambayo yako nje ya uwezo wao. Tunashukuru sana kwa hilo.
Langu Mohamed Hussein Bakari, na nazungumzia kucheza kwangu, nimecheza vizuri na kuja mazoezi, maana nikafaulu nikapasi vizuri. Naambia waje mazoezi, wasikose mazoezi. Watakapokuja mazoezi ndipo watapopata ushindi. Naipongeza serikali na viongozi wote kutufanyia mashindano mpaka katuwezesha mpaka hapa tulipo.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.